Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazinimix kwa ajili ya matukio yote yanayotrendi hapa duniani kiujumla. Yani tunazungumziwa iwe pande za Marekani, pande za China, lakini pia Afrika, bila kuisahau Tanzania na East Africa kiujumla, ambako ndo sehemu sisi tunapatikana. Majina yangu nafahamika kama Chapo 95 ambaye nakusogezea habari na matukio yote yanayotrend kupitia Kaskazinimix ambayo iko YouTube pia. Usisahau kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari na matukio yote tunakuwekea katika TV yetu. Lakini pia usisahau kututembelea katika mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix kwa ajili ya habari. Sio kesi, kesi ni kwamba Rais mwenye dhamana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Magufuli ameamua kuwapongeza vijana wote waliohusika katika kuzungusha ama kukimbiza Mwenge wa Uhuru, ikiwa ni ishara ambayo aliitoa baba wa taifa katika kuendeleza amani na upendo wa nchi yetu. Lakini pia mwenge huo huo unatumika kufungua miradi tofauti tofauti ya kiserikali na binafsi ambayo inakuwa imekamilika ndani ya kipindi cha miaka tofauti tofauti kuanzia ujenzi mpaka kipindi cha mwenge unapokuwa unakimbizwa. Na jana ilikuwa ni siku za kuadhimisha, lakini rais mwenyewe akiwa Ikulu amewapongeza vijana ambao walihusika katika kukimbiza mwenge huo nchini kote kwa ajili ya kuangazia mwanga wa Tanzania wote. Lakini kikubwa amewasihi sana, kwani wao ni wazalendo, waendelee kuwa wazalendo na wafundishe watu wengine ambao hawafahamu nini thamani ya uzalendo wa Tanzania. Tunafahamu sisi wote ni Watanzania, tunapaswa kupigana kwa ajili ya nchi yetu, kuisimamia nchi yetu kwa amani na upendo, kwani amani iliyotengenezwa miaka hiyo tangia taifa hili linapata uhuru chini ya JK Nyerere mpaka leo hii Magufuli, basi tuendeleze kwa kuwa wazalendo zaidi. Hivi ndivyo Rais wa Tanzania alivyowasihi vijana ambao wamehusika katika kuutembeza Mwenge wa Uhuru ambao jana ilikuwa ni kilele chake katika siku ya kukumbuka kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sio kesi, kesi ni kwamba hata wewe pia unaotazama inapaswa uendelee kuwa mzalendo kwa vitu vya Kitanzania zaidi, na baadaye ndio utoke uende ukafuate vitu vingine, kwa maana vya ndani ni vya kwetu na ni mali yetu sisi wa Tanzania. Lakini pia nakusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Kaskazinimix, na kututembelea pia katika mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina lile lile @Kaskazinimix kwa ajili ya trending zote, deals zinazotrend hapa Bongo na duniani kiujumla. I sign out, enjoy the news.